Simba mmeanza mchezo wa tatu mfululizo bila kuruhusu bao hata moja.
Unajua kutokana na mafunzo ya mwalimu nadhani na timu bado wako vijana. Yaani kamati ya usajili imesajili vijana, kwa hiyo bado wana nguvu, bado wana kasi, wana pumzi na nini. Naona na umoja wetu na mshikamano wetu ambao zamani ulikuwa hakuna huo. Kwa hiyo ndio umetusaidia sana kufikia hapa tulipo.
Mnaiona Simba ikiendelea kwenye mwanga ambapo mliimisi kwa takriban misimu minne.
Kweli, lakini mimi naamini baada ya miezi mitatu, mitano, sita hivi haitakuwa ikamatike.
Fadlu Davids mnasemaje?
Kwa sababu watakuwa wamekaa pamoja. Kama watani zetu walikuwa awali, ile timu imekaa miaka mitatu pamoja. Unaona, ndio maana iliweza kufanya vizuri katika miaka mitatu. Na sisi sasa timu yetu inaelekea huko huko. Kwa kukaa pamoja kwa muda mrefu tutafanya vizuri.
Aina ya mchezo ambayo mmeionyesha leo Simba inawapa morali ama inawapa mwanga kwa kiasi gani kuelekea katika michuano ya mechi za mbele za ligi kuu?
Yaani sisi ni mabingwa Afrika.
Mapema sana mzee wangu.
Hapana, ndo simemsikia Alikiba alivyo, wewe Alikiba simemsikia pale?
Afrika tena?
Ah, basi ndio hivyo hivyo.
Nimemsikia. Kwamba imepitishwa hiyo.
Ndio. Sababu timu ngumu ilikuwa wale Waarabu tu.
Azam moja wapo ugumu wote leo.
Ah, sababu hamna kitu.
Ilikuwa ni rahisi sana.
Hamna kitu.
Walikuwa wanasema eneo la ushambuliaji Simba ni kama lilikuwa na changamoto.
Zamani.
Leo tumemwona Leonel Ateba, unaweza kumzungumziaje?
Hiyo tena tusiseme tena. Yaani huyu jamaa na kwa sababu nadhani Januari ndio mashindano ya kimataifa, si ndio? Yule Mpanzu atakuwa ameingia pale. Sasa fikiria Mpanzu na Ateba itakuwaje?
Tena?
Mtu anachukua 10 hapo.
Sasa mzee wangu pale kuna utofauti gani kati ya Steven Mukwala na Ateba?
Kabisa.
Tofauti yao ni ipi?
Na tofauti kwa sababu nani Ateba mfungaji. Unaona? Yeye kazi yake ni kufunga tu. Kama anavyoona vile Mpanzu. Hana kulemba lemba sana. Yeye akipata anaangalia pale.
Alafu Mukwala?
Mukwala mtu wa nguvu, unaona mtu wa kukimbia sana kama polisi vile, anafukuza mwizi, kitu kama hivyo.
Mashabiki wanakuambia wao tayari wamejipata, lakini kocha Fadlu Davids anasema anahitaji mechi kama 10 aone kama amejipata. Unaiona?
Ndio maana nikwambia hapa katika mpaka miezi mitatu minne mitano yule Fladu, yani huyu kocha wetu anaitwa Fladu.
Sio Fadlu tena.
Haitakuwa ni Fladu itakuwa ni hatari.
Ni raha kiasi gani kumfunga Azam? Ni raha kiasi gani kumfunga Azam?
Mimi leo sikogi.
Auogi?
Kabisa. Si ndio?
Yaani kisa umemfunga Azam uogi?
Naona nakwenda kuogelea. Sio Azam tu, timu ilivyocheza, sio Azam.
Bwana.
Azam kitu gani bwana? Haya si za askari mtu bwana.
Sawa sawa. Lakini
Mtani wako jana amepata goli moja kwa mbinde sana.
Nani?
Unamwambiaje? Akasema leo nitachapika hapa mtaani.
Ah, utani. Mimi siwezi kuongelea jamaa.
basi mzungumzie Faisal Salum mzee wangu. Kiwango ambacho amekionyesha leo.
Mchezaji mzuri. Na mchezaji mzuri.
Kuna namna amewatikisa kidogo.
Sio leo. Yule hapana, yule ana kipaji cha kuzaliwa. Unaona? Naam. Asante sana. Yule yuko vizuri.
Ni mchezaji mzuri lakini kwenu hajawatikisa.
Kiukweli.
Hajawatikisa.
Siwezi kusema sana, wewe acha tu.
Vipi dirisha dogo tutegemee kumuona kama ambavyo inasemwa?
Sijui hiyo ni kamati ya usajili, mimi siwezi kujua.
Lakini za ndani tutakuwa nazo.
Mimi sijui.
Bwana, hongereni na shukrani sana.
Chokozi wewe.
Asante sana.
Asante.